Ni matumaini yangu huu mzima wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama Dokezo Viwanjani, Takwimu Viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tukielekea katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na Dokezo Viwanjani. Tunaambiwa kocha wa Man United Erik ten Hag bado anapambana kuwaweka sawa wale wachezaji muhimu kufuatia kipigo cha 1-0 dhidi ya Newcastle. Kuna kikundi ndani ya kikosi cha kwanza ambacho bado hakijawa tayari kuipambania klabu kufuatia kupoteza mchezo wao wa 10 kwenye mashindano yote kimsimu. Na Eddie Howe akiongea na kituo cha TNT Sport baada ya mchezo dhidi ya Man United anasema wachezaji wameonyesha mchezo mzuri baada ya timu yake kuruhusu goli lenye utata dhidi ya PSG wiki iliyopita. Howe pia amemsifia mfungaji wa bao la ushindi winga Gordon akisema tangu siku ya kwanza awasili hapa unaweza kuona mapenzi na huruka yake na uchu wake wa kufanikiwa. Na kwingineko, kocha wa Man United Erik ten Hag akiongea na TNT Sport baada ya mchezo dhidi ya Newcastle anasema tulikuwa na wakati mgumu sana kipindi cha kwanza, tulifurahishwa na matokeo kuwa 0-0 mpaka muda huo na kuelekea kubaki mchezoni. Tulikuwa na mchezo mzuri ngo ya mwisho, na hayo ndiyo mapambano tunatakiwa kuyaonyesha kila mchezo. Na kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino akiongea baada ya mchezo dhidi ya Brighton na Sky Sports anasema kiujumla katika mchezo tulistahili ushindi kwa sababu ukiuchambua mchezo ninafikiri tulicheza mchezo katika kila muda kuliko ulivyokuwa kwetu sisi. Tulikuwa washindani sana na ulikuwa mchezo mgumu kushinda kutokana na kuwa pungufu ya mtu mmoja kwa zaidi ya dakika 60, na umekuwa ushindi muhimu kwetu baada ya kupoteza dhidi ya Newcastle, na nafikiri mwitikio wetu umekuwa mzuri. Na kocha wa Brighton Roberto De Zerbi akiongea na Sky Sports baada ya mchezo dhidi ya Chelsea anasema tulicheza vizuri kuliko Chelsea, vizuri mno kuliko kwenye mchezo wa Europa League, kuliko hata mchezo wa Nottingham Forest, lakini tulifanya makosa matatu makubwa na tukapoteza mchezo. Tuna timu ya wachezaji wadogo sana, lakini tuliweza kuzuia vizuri katika kila hali. Samahani kwa sababu tulistahili kuambulia walau alama moja. Na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp akiongea na Sky Sports baada ya mchezo wao dhidi ya Fulham anasema nafikiri sijawahi kushuhudia mchezo ambao umekuwa na idadi hii ya magoli mazuri. Kipindi cha kwanza tuliporuhusu magoli kiuzuiaji tulikosea. Mpira unaamuliwa na taarifa na tulicheza vizuri sana mchezo mzima kiujumla. Na kocha wa Fulham Marco Silva akiongea na Sky Sports baada ya mchezo dhidi ya Liverpool anasema ulikuwa mchezo mzuri wa Premier League. Ni dhahiri tulistahili mengi zaidi. Tulionyesha aina yetu ya uchezaji na ubora na kuweza kutokea nyuma mara mbili pale dimbani Anfield na kuweza kufunga goli la tatu kwa mtindo mzuri. Na kocha Pep Guardiola akiongea baada ya mchezo wao dhidi ya Spurs kuhusu uamuzi wa mwamuzi kuonyesha ishara ya mpira uendelee kabla ya kusimamisha tena kwenye tukio la Grealish anasema naomba swali lingine, siwezi kutoa neno kama Arteta alivyofanya. Ni ngumu kama utafanya urejeleo wa picha, kwani mwamuzi aliamua kupiga filimbi baada ya kuwa amekwisha sema mpira uendelee. Baada ya pasi ndipo filimbi ikapigwa tena. Kwa hiyo sijaelewa hili tukio. Na kocha wa Spurs Angelos Postecoglou akiongea na Sky Sports baada ya mchezo dhidi ya Manchester City anasema ulikuwa ni mchezo wa kufurahisha sana. Tulikuwa na bahati kuwa sehemu ya hilo mpaka muda wa mapumziko. Manchester City wangeweza kutuangamiza zaidi katika hicho kipindi. Utofauti mdogo kwa kile kilichotokea kwetu tena dhidi ya Aston Villa wikendi iliyopita. Tuliendelea kupambana kipindi cha pili, tulikuwa bora zaidi, tulimiliki mpira sana na ari ya kujiamini kwa timu, na hatimaye tulipata matokeo, jambo ambalo si baya kwa vijana. Na Haaland ni miongoni mwa wachezaji wa Manchester City ambao walimzonga mwamuzi wa kati Simon Hooper kufuatia lile tukio la Grealish kwenye mchezo dhidi ya Spurs ambao walidraw, na alichapisha maneno haya kwenye mtandao wake wa Instagram ambao tafsiri yake ni lugha isiyo ya kiungwana, yaani tusi.
Hadi kufikia hapo sina la ziada hadi kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani.